Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kalamun la yuqaddaru bithaman, Maneno hayapimwi thamani yake na kitu chochote kile, maneno yasiyokadiriwa kwa thamani yote ya kipesa au kimali. Anasema ya kwanza, akhfa Allahu alqabula litabqa alqulub ala wajal. Akhfa Allahu alqabul litabqa alqulub ala wajal. Allah subhanahu wa ta'ala ameficha kabul, utakabal kwa mtu anayeomba chochote kile. Unaomba dua, hujui akubilat salatuka amla, hujui sala yako imetakabaliwa haijatakabaliwa, ombi uliloomba limepita au halijapita, limepata kabul kwa Allah halijapata. Inakuwa siku zote binadamu yuko katika hofu, kumwogopa Allah. Na hivi ndivyo waumini walivyo hasa. Hujui, ingelikuwa Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba nimeomba kitu nimekubaliwa, sijui mambo yangelikuwa vipi, lakini kaficha. Siku zote uwe ukiomba khaufan wa tamaa, unaogopa usije ukakataliwa, na unatamaa kwa rehma za Mola wako na fadhila zake, atapokea maombi yako. Lazima siku zote uwe katika hali mbili, hali ya hofu na hali ya tamaa. Kwa hivyo ameficha kukubaliwa kwa dua yako kwa sababu moyo wako uwe katika kuogopa siku zote. Wa abqa baba tauba maftuhan, Allah amewacha mlango wa tauba maftuhan. Wa abqa baba taubati maftuhan, amewacha mlango wa tauba wazi. Liyabqa al-insan ala amal, liyabqa al-insan ala amal, abakie binadamu katika tamaa kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atatakabal, inshallah Mwenyezi Mungu atatakabal. Na hili ni jambo kubwa sana, natupa moyo na kufurahi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, huenda akatakabal amali zetu. Kwa hivyo mlango wa tauba uko wazi siku zote, unatamaa kwamba utakubaliwa maombi yako. Wajaala al-ibrata bil khawatim, wajaala al-ibrata bil khawatim, amejalia ibra, funzo siku zote, mwisho wake utakuwaje? Hilo ndio muhimu. Kwa nini? Kwa sababu lialla yaghtarra ahad bil amal, asije mtu kwa amali zake ikamjia ghurur na ikampanda jeuri na kujiona. Naam, siku zote hujui mwisho wako. Ndio siku zote naomba Allahumma rizqna husna al-khatima, ewe Mola turuzuku husna al-khatima, khatima njema inshallah. Kwa hivyo huenda akawa kama hadithi ilivyokuja kwamba binadamu akafanya amali za ahli aljanna na ikafikia bado baina yake na kufa kwake kuondoka duniani shubiri, yani muda mfupi, akafanya amali za watu wa motoni akaingia motoni. Na kinyume chake huenda mtu akawa umri wake wote anafanya amali za watu wa motoni, ikabakia baina yeye na ajali yake muda mfupi, akafanya amali za kheri akaingia peponi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuachia tuwe na hope, tuwe na tamaa, na kwamba mambo yote muhimu mwisho wake vipi. Halafu anasema tena, lau kana ashaklu waljism ahamu min arruh, lau kana ashaklu waljismu ahamu min arruh, lau ingelikuwa shepu ya kitu na kiwiliwili kitu cha mwili binadamu na umbile lake, ingelikuwa haya mambo haya ni muhimu zaidi kuliko roho yake. Ma kanat ruhu tas'adu lis-samaa waljismu yudfanu tahta at-turab, basi isingelikuwa roho inapaa kwenda juu mbinguni na kiwiliwili Kufukiwa chini ya mchanga. Ma kanat ruhu tas'adu fi samaa waljismu yudfanu tahta turab, isingelikuwa kwamba nini, roho inapaa juu mbinguni na kiwiliwili kinafunikwa chini ya mchanga. Akasema kam min mashhurin fil ardi majhulun fi sama, kam min mashhurin fil ardi majhulun fi sama, wangapi wangapi waliokuwa mashuhuri wenye kusifika kwa sifa zote za kidunia katika ardhi. Kila gazeti ukiliona inatajwa, kila ukifungua mitandao yote unamwona yeye yuko mbele, lakini uko je mbinguni? Majhul, hajulikani katika wema. Majhulun fi sama, hajulikani katika watu waliokuwa wema huko mbinguni, hana chochote anachokipata maskini. Na kinyume chake, wa kam min majhulin fil ard ma'rufun fi sama, na wangapi wasiojulikana wala wasiotizama mara ya pili mtu akiona njiani katika ardhi, majhul, hawajulikani, hawana ile heba waliokuwa nayo wale watu wenye personality kubwa kubwa za kidunia, lakini maarufun fi sama, wanajulikana mbinguni. Malaika anasema yule fulani ameshainuka kusali sasa hivi, yule fulani sasa hivi anasujudu, yule fulani hata si kwamba anaumwa, mtu hajasali qiyamul layl, wanaulizana leo fulani mbona hatumuoni, kama kwamba ni nuru inatoka katika nyumba yake anaposali. Wanajulikana fi samaa huko. Wa kam min majhulin fil ardh, unamwona mtu anakwenda kimya, lakini humjui mtu yule ana heba gani na mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Wa kam min majhulin fil ardhi ma'rufun fi sama, wangapi walikuwa wasiokuwa na vyeo vyovyote vya kujulikana duniani, lakini wenye vyeo vyao viko juu huko mbinguni. Almiyar inda Allah attaqwa walaysa alaqwa, kipimo kwa Allah ni taqwa, sio aqwa, sio nguvu, ni taqwa. Almiyaru inda Allah taqwa walaysa alaqwa, kipimo kwa Mwenyezi Mungu ni taqwa, sio aqwa, sio mwenye nguvu zaidi, bali mwenye takwa zaidi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mwenye kukirimiwa, mwenye cheo, mwenye heshima inda Allahi, kwaka Allah, atqakum, aliyekuwa mcha Mungu zaidi. Na kila ukiwa mcha Mungu zaidi, basi unakirimiwa zaidi, unawapita wenzako. Unataka kuwapita wenzio, zidisha ucha Mungu na utawazidi wenzako. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hayo haya basi washindane washindanao katika kupata radhi za Allah.